Lakini anasema angalia na kufahamu kabisa tunafanana nao, lakini kilichoko ndani ni roho ya mbwa mwitu. Wanaweza kukusanyana kwa sababu mbwa mwitu wanatembea makundi makundi. Wanaweza wakakusanyana 4, 5 mpaka 20 wakakuandama wewe mpaka wakuue. Tabia ya mbwa mwitu iko ndani ya wanadamu wenzetu. Kwa maana Yesu akasema angalia na watuma, angalieni, yani iweni makini. Nimewatuma kama kondoo, lakini nilikowatuma kuna mbwa mwitu wanaishi huko. Kwa hiyo hawa mbwa mwitu huwezi kuwatisha na maji ya upako, huwezi kuwatisha na mafuta ya upako, huwezi kuwatisha na chale kusema mimi nimechanja kinga, mimi nina kinga kali. Hawaogopi hiyo. Angalia wale mbwa mwitu ni wadogo wadogo sana, lakini wana uwezo wa kukimbiza mpaka nyumbu na wakamua. Wana uwezo wa kushirikiana kuua mnyama mkubwa. Kwa nini? Ni wengi, wanaenda kama timu na wana uwezo wa kukimbia masafa, hawachoki. Kwa hiyo wako binadamu wenzetu kabisa. Ukimwangalia hivi ni ndugu yako, ukimwangalia hivi ana sura kama ya kwako, lakini ndani yao Yesu anasema ni mbwa mwitu. Kwa hiyo hao mbwa mwitu watashindwa kufanya kazi kwa mtu ambaye analindwa na nguvu za Mungu tu. Nguvu za Mungu zinapokuzingira ndani yako au familia yako au wewe mwenyewe, hao mbwa mwitu hawawezi kupenya wakaingia. Kila upande Mungu anakuwekea ulinzi. Akikuwekea ulinzi wanachemsha. Pasipo Mungu kukulinda, hao mbwa mwitu wanaingia. Ndio maana Biblia inasema Bwana asipokulinda wewe, yeye anayelinda anafanya kazi bure. Yaani sijui dawa nimepewa na bibi, sijui ilizi nimeshonewa na mganga kiboko kutoka sijui Tanga, sijui Sumbawanga, haifai mbele ya shetani. Shetani ni roho, Bwana asifiwe sana. Yeye haogopi ilizi, kwa sababu baadhi ya mashetani yanakaa kwenye mibuyu mikubwa, yanakaa kwenye miti mikubwa, yanakaa kwenye mapango. Huwezi kumtisha shetani na kijiti. Huwezi kumtisha shetani na maji ya upako. Anakaa baharini, kuna maji mengi kuliko yale ya kwenye chupa. Yako mapepo yapo kule baharini. Shetani anaogopa jina. Hebu sema shetani anaogopa jina. Shetani anaogopa jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu linapokuwa na wewe, unalindwa na nguvu za Mungu. Shetani hawezi kuingia kwako akafanya chochote. Lakini sijui maji, sijui mafuta, sijui kitambaa, sijui takataka gani, haimtishi shetani. Anaweza kaingia na akafanya shughuli zake, kwa sababu wanaotoa hivyo vitu kwa 100% ni watu wake. Ndio maana Biblia inasema Bwana asipokulinda wewe, kinachojaribu kukulinda kinafanya kazi bure. Asipolinda mji wako, anayejaribu kulinda anafanya kazi bure. Sasa wewe ni kondoo. Unajua tabia ya kondoo, hawezi kujitetea. Bwana asifiwe sana. Kondoo ni wapole sana. Na wewe unajua ukiokoka tunakuwa tumepondeka sana. Hatuwezi hata kumjibu mtu vibaya. Hata tukipigwa hatuwezi kurudisha. Ndivyo Yesu alivyotuambia, mtu akupige shavu hili, mgeuzie na lingine. Kondoo ni mnyenyekevu sana. Sasa wewe ni kondoo na Mungu amekutuma katikati ya mbwa mwitu. Unafikiri utaishije? Lazima ulindwe na nguvu za Mungu. Sema Bwana Yesu, naomba ulinzi wako uende na maisha yangu, ukae na maisha yangu. Naomba unilinde, iwe usiku iwe mchana, niwe kazini, niwe barabarani, popote nilipo, naomba unilinde wewe katika jina la Yesu. Wewe ni kondoo na tunaishi katikati ya hao mbwa mwitu. Hao ni binadamu kabisa, lakini ndani ni mbwa mwitu. Akikuona wewe, mimi nimejifunza sana kwa kuombea watu. Unamwombea mtu, pepo zinasema tunamwonea wivu, anakaa vizuri na mume wake. Hicho tu. Yaani wewe kuishi vizuri na mumeo kwa mashetani ni chukizo. Kwa mtu mwenye roho ya mbwa mwitu ni chukizo. Wewe kula vizuri kwa mtu mwenye roho ya mbwa mwitu ni chukizo. Wewe watoto wako kusoma kwenye shule nzuri au sio nzuri, shule yoyote, ili mradi wanasoma, mbwa mwitu hataki. Kwa hiyo mbwa mwitu ni binadamu kabisa. Yaani wengi wao kwanza wanajifichama, wanakuwa na sura za kondoo kabisa. Unaweza kufikiri na yeye ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Hataki kuona chochote kinaongezeka kwenye maisha yako. Anatamani kuona kila siku wewe uwe mtu wa kulia, wa kujuta, wa kulalamika lalamika.
Ukiishi vizuri na mume wake kwake ni shida. Akiona watoto wako wanasoma kwake ni shida. Akiona unakula vizuri kwake ni shida. Hana jema, hata ukivaa vizuri kwake ni shida. Haleluya kanisa. Kwa Yesu aliliona hilo, akasema angalieni na watuma katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo katikati ya mbwa mwitu tunakaa, lakini ukiwa na ulinzi wa Mungu umekuzingira kila upande, hao mbwa mwitu watakuja, hawatafanikiwa. Watatega mitego yao, hawatafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akikulinda hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa hapo. Angalia kitabu kile cha Ufunuo kwenye point hiyo ya wewe ni kondoo unaishi katikati ya mbwa mwitu. Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 15. Kitabu cha Ufunuo 22:15.
Biblia inasema huko nje wako mbwa
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao wanaoabudu sanamu, manake wanamwabudu shetani,
na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Sasa hapa Biblia inatuambia nje ya wokovu, nje ya kanisa, anasema wako mbwa. Sasa wewe ukiona Biblia inataja mbwa, usifikiri mbwa tunaowafuga. Mungu anaposema nje wako mbwa, ni binadamu wenye tabia za mbwa. Ndio maana pale chini amekuorodheshea na wachawi na waabudu sanamu na wanaopenda uongo na kuufanya. Yaani mtu anaweza akakutungia jambo la uongo na akakufikisha pabaya. Tuliwahi kuona kakake na Michael akatungiwa kesi ya uongo, amekaa jela miaka 2. Hao wanatajwa na Biblia ni mbwa. Wanapokuangalia unaishi vizuri, wanachukia, wanakutungia kesi za uongo ili kuyakwamisha maisha yako. Wanaweza katunga uongo wakakutoa kazini. Wanaweza kukutunga uongo wakakuvizia njiani wakakuua. Angalia hata mitume kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walimtungia wale majamaa, walimtungia Stefano uongo kwamba ameongea vibaya juu ya sheria ya Musa, na mwishoni wakampiga Stefano kwa mawe mpaka wakamua. Biblia inatutahadharisha nje huko tunakokaa, kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu, kwenye maeneo tunayofanyia biashara, unakofanyia kazi, unakaa katikati ya mbwa. Kwa hiyo bila ulinzi wa Mungu umekwisha. Kwa mfano kieneo hiki tulichoweka sisi kanisa, kama Mungu asingesimama hapa leo, mimi nisingekuwepo, kwa sababu wamejaribu kila aina ya mitego. Tumeona kwa macho ya nyama usiku wa manane wakifukia limbuzi hapa. Wao wanajua humu ndani halali mtu, kumbe tunalalaga huko. Wanachimba na wamevaa mavazi ya kutishatisha ambayo ukiyaona mchana yanaonekana ni ya utakatifu. Wamevaa mijoo, wako wamezunguka, wanachimba na tunaona hivi kwa macho ya nyama, sio kwenye ndoto. Tukasema wanafanya uganga, kanisa life, kanisa lisambae. Yaani asitokee mtu anakuja hapa. Sijui walichokuwa wananuia, sijui mchungaji afe, sijui kanisa life. Lakini kwa kuwa Mungu yuko mahali hapa, anatulinda sisi watumishi wake. Wamefukia vya kufukia, sisi bado tunaendelea na injili ya Bwana. Kwa nini tunaendelea? Mungu ametulinda. Tusingekuwa na ulinzi wa Mungu tulishakufa, wangeshatuangamiza zamani. Hicho ndicho shetani anachokifanya, ambacho hapa Mungu anasema huko nje wako mbwa, nje ya wokovu, nje ya Kristo wako wachawi, wako wauaji, ambao ukiwaona mchana hivi wana sura kama ya kwako, tena wanaongea kwa upendo kweli, wanaongea kama watu, lakini ndani wanakusagia meno. Kwa nini ameolewa? Kwa nini anakaa na mwanaume vizuri? Kwa nini ameoa? Kwa nini yeye anaendesha maisha vizuri? Wanasaga meno ndani, lakini nje anaweza hata akakuaje, wow. Lakini ndani huko anasema ni siku nikikupata wewe umekwisha. Kwa hiyo lazima tujue, lazima tulindwe na nguvu za Mungu.
Si wakati wa kucheza na shetani kwa kuchukua vimafuta kuweka kwenye mkoba ukiamini vinakulinda. Jamani, vile ni vitakataka tu. Shetani ni roho, ni kiumbe. Yeye ni malaika aliye hasi. Huwezi kumtisha kwa kitu chochote. Yeye analiogopa jina la Yesu tu. Ndio maana tunapolitaja jina la Yesu, yeye anakimbia, anadhihirishwa. Sasa binadamu wa kizazi tulicho nacho hawana maarifa ya Mungu. Wanaamini unaweza kumkabili shetani kwa kitu. Wanaamini unaweza kumkabili shetani kwa kutumia vitu fulani. Hivi vitu ni vya kipuuzi sana. Kumbuka yeye ni malaika na ana ufalme na ana majeshi yake. Yesu ni mfalme wa wafalme na ana majeshi yake. Huwezi kupigana na ufalme ambao una majeshi, una wakuu, kwa kupaka mafuta ukasema niko salama. Ndio maana neno linasema Bwana asipokulinda, asipoulinda mji, kwenye Zaburi ya 127, Bwana asipokulinda wewe, yeye anayelinda anafanya kazi ya bure. Lazima kanisa tufike mahali tumtake Bwana na nguvu zake, tutamani nguvu za Mungu ndio zitulinde, sio takataka yoyote. Swala la kuokoka liwe ni la msingi kwako. Acha kukaa kizembe. Saizi shetani anavuna watu kama hana akili nzuri. Anavuna watu sana. Wewe huone, lakini wanaokufa ni wengi sana. Hawa wanaopewa vitu wanaishia kufa, wanaishia kutolewa sadaka. Kule kwetu alitokea tajiri mmoja, akawa ameua ndugu zake wote, amemaliza kwa ajili ya kutaka utajiri. Shetani akamwambia, kama umemaliza ndugu zako na kutaka we mwenyewe. Akasema siko tayari. Kwa nini mimi nife? Mali hizi namwachia nani? Wakamwambia sasa tunakupa akili moja. Utakuwa unachukua noti za shilingi 10,000 10,000. Unaenda unatupa kwenye njia panda, kwenye njia hii, kwenye njia hii, unajifanya kama zimedondoka. Kwa hiyo akawa anatupa njia, labda njia hii ya Nunge anatupa pale njia panda. Anaenda kwenye njia panda nyingine anatupa zile noti za 10,000 10,000. Anaweza kamwaga hata 200,000. Anaenda mahali pengine anatupa. Anaenda akawa anafanya hivi kuzunguka ule mji. Kwa hiyo watu asubuhi wanapoamka anaona nina bahati. Bwana asifiwe sana. Anaokota zile hela, anasema leo nina bahati. Nimeenda mahali nimeokota 200,000. Ndani ya siku tatu wale watu wanakufa. Baadaye watu wazee wakasema, nyinyi kuna hela huwa zinadondoshwa na tajiri fulani. Wote wanaokota zile hela tumefuatilia wanakufa. Kwa hiyo mkiziona, ukaitwa mkutano kabisa, mkiziona hizo hela msiokote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini shetani anawinda? Kafara la damu. Kwa sababu alikuwa anatoa kafara la damu, mambo yake yanaenda. Alipomaliza ndugu wakamtaka na yeye mwenyewe. Ndio uone shetani sio rafiki mzuri. Alipojitetea wakampa akili, dondosha hizo hela tulizokupa, watakaookota ni halali yetu. Kwa hiyo kuna vitu tunaviokotea, tunajitengenezea mauti sisi wenyewe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kulindwa na kitu, tunalindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 20, hao wanataja magari, hao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Jina la Yesu ni ulinzi tosha. Yesu asipokaa ndani yako huko salama. Haleluya kanisa. Sema Bwana Yesu, sitaangamizwa na nguvu yoyote, kwa sababu wewe uko ndani yangu na unanilinda katika jina la Yesu. Twende pointi ya tatu. Kwa nini mtumishi nilindwe na nguvu za Mungu? Kuna umuhimu gani wa kulindwa mimi na nguvu za Mungu? Namba 3, andika, hizi ni nyakati za mwisho. Kwa nini nilindwe na nguvu za Mungu? Kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hizi ni nyakati za mwisho. Kwa nini nahitaji ulinzi wa Mungu? Tuko nyakati za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, nisomee pale.
Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari.
Neno la Mungu linasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda ndugu zao,
wenye Fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kupata amani, kupatana, kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Wana mfano wa utakatifu lakini wamekataa nguvu za Mungu.
Hao nao jiepushe nao,
Hao nao jiepushe nao.
kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
Katika hao wako wale wanaojiingiza kwenye nyumba za watu makanisani kama humu,
na kuchukua mateka wanawake wajinga
na wanachukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi,
wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
waliochukuliwa na tamaa na anasa za namna nyingi.
wakijifunza siku zote,
Wanafundishwa kila siku neno la Mungu, lakini hawawezi kabisa kumfikia ujuzi wa Mungu.
ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre
Kama vile Yane na Yambre walivyoshindana na Musa,
walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
vivyo hivyo nyakati za mwisho kuna watu wanapingana na neno la Mungu vile vile.
Ni watu walioharibika akili zao,
Ni watu walioharibika akili zao,
wamekataliwa kwa mambo ya imani.
wamekataliwa kwa mambo ya imani. Umepaona hapo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nilindwe na nguvu za Mungu? Tuko nyakati za hatari. Unayedhania ndiye, kumbe siye. Unayefikiri ni mtumishi wa Mungu, kumbe pagani linataka kukuua. Unaofikiri kwamba atanipeleka mbinguni, kumbe anakuangamiza jehanamu ya moto. Ni nyakati za hatari, na Mungu kwa kinywa cha Paulo analihadharisha kanisa kwamba watakuwa watu wa aina hii na hii na hii na hii. Na sasa hao watu, wewe ni shahidi, wapo ambao hawawezi wakakuombea wewe pasipo pesa, hawawezi wakafanya jambo jema kwako pasipo malipo. Wako watu wasingiziaji, anasema wasiotaka suluhu, yani amani hawaitaki, hawataki mapatano. Kwa hiyo bila ulinzi wa Mungu wanakumaliza. Lazima ulindwe na Mungu. Mungu akikulinda atakutetea. Wanaweza wakajipanga kukuvizia hata njiani, Mungu atajidhihirisha, atakutetea. Watapanga ajali, Mungu atajidhihirisha, atakutetea. Watatuma mashetani, Mungu atajidhihirisha, atakutetea, kwa sababu tuko kwenye nyakati za hatari. Huyo huyo unayefikiri mwema ndo huyo huyo mbaya. Ndio maana angalieni sana namna tunavyoenenda. Si kila mtu wa kumwachia moyo wako, wa kumwambia mambo yako. Kwa kufanya huduma, miaka niliyofanya huduma ya ushauri, nimejifunza mambo mengi sana. Wengi wameharibikiwa mambo yao, walioharibu ni watu wa karibu yao sana. Tumemwombea wiki iliyopita mama mmoja hapa, mapepo yanaongea, yanasema mimi ni dada yake, ndiye niliyefanya hili tatizo. Maana alikuja na mume wake, mume wake mgongo unamuma, utafikiri pingili zimesagika, na kiuno kinamuma, na miguu inawaka moto. Akikaa kama hivi lazima avue viatu, avue socks, agusishe kwenye simenti apate ule ubaridi ubaridi, ndo salama yake. Anasema wakati nawaka moto mpaka natamani niweke kwenye maji, lakini kiuno kinauma. Anasema nimeenda hospitali, mahospitali makubwa, nimefanya check up, nimepiga x-ray, hakuna tatizo lolote. Madaktari wananiambia viungo vyako vyote viko sawa. Lakini tunamwombea mke wake, pepo zinasema mimi ni dada wa huyu mwanamke. Kwa nini anasema nayafanya haya? Kwa sababu huyu mdogo wangu analiingia watoto, analiingia mume wake. Na huyo dada wanayesema analinga, ukimwangalia ni dada mstaarabu kabisa. Ni nyakati za hatari. Fikiria ni dada mtu anafanya vitu kama hivi. Namwambia yamfungue mume wake, anasema mimi nilialika, sikumfunga mwenyewe, nilialika wenzangu wamemfunga. Yaani unaenda kualika waovu waje wamfunge shemeji yako, waje wafunge watoto wa mdogo wako. Ndio Biblia anasema ni nyakati za hatari. Yule unayefikiri ndiye, kumbe siye.
Unayempa mambo yako ya ndani, unayefikiri ndo msiri wako, kumbe huyo huyo atainuka kinyume na wewe. Kwa hiyo ukilindwa na nguvu za Mungu utakuwa salama. Hata ukimwambia mambo yako ataenda kualika Bwana, na yeye ataalika majeshi, yatakuja yatapigana pale. Lazima ufalme wa giza utakimbia. Usipolindwa na Mungu, wanaingia ndo wanafanya kama vile wakaharibu mgongo, wakaharibu kiuno, wakaharibu na miguu. Kwa watoto wanasema mtoto wa kwanza tumeweka magonjwa, na ana vitoto vitatu. Anasema mtoto wa kwanza tumeweka magonjwa, mtoto wa pili ameolewa, tunaharibu ndoa yake, kila siku ina mavurugano, sisi ndo tunavuruga. Mtoto wa tatu yuko form 2, wanasema tumeshika ufahamu. Mama ananiambia huyu mwanangu, naweza nikamwambia kaniletee sabuni, anarudi na viberiti. Mtoto wa form 2 unamwambia kaninunulie sabuni, anakuja na viberiti. Hiyo hali ya kawaida. Pepo wanasema tumeshika ufahamu, tumkomeshe huyu mdogo wangu, analingia watoto. Kwa hiyo Biblia inaposema ni nyakati za hatari, ni hatari kweli. Upendo wa ndugu umepoa. Leo mtu haoni ubaya kukuua, haoni ubaya. Haleluya kanisa. Leo imeenda mbali mpaka kwa wachungaji, kwa wachungaji. Yaani mchungaji huyu anamwonea huyu mchungaji huyu. Wachungaji kwa wachungaji wanataka kuuana. Kwa sababu huyu ana neema fulani, kwa sababu huyu anafanya hivi, kwa sababu huyu ana kitu hiki. Wenyewe kwa wenyewe wanataka kuuana. Angalieni kama mnafuatilia, mchungaji mmoja Msomali anaitwa Adamu Haji, Bwana asifiwe sana. Waliotaka kumua, waliomwekea sumu na ili afe ni watu wa karibu, tena ni wachungaji. Kwa hiyo Biblia inaposema ni nyakati za hatari, ni za hatari kweli. Pasipo Mungu kusimama na wewe unaondoka. Kwa hiyo lazima tuhitaji sana ulinzi wa Mungu. Amina kanisa. Sema Bwana Yesu, katika nyakati za hatari naomba unilinde wewe, nilindwe na nguvu zako, nilindwe na uwezo wako katika jina la Yesu. Ndiyo, saa hizi mtoto anaweza akamuinukia baba yake. Kipindi tulicho nacho, mtoto wako uliyemzaa anaweza akainuka kinyume na wewe akakuua ili alisi. Wao wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akawapa maji ya kunawa, akamwambia mtakapofika kwenye uwanja wa vita, nyi semeni maji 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 maji, acha washutiwe. Wako maji maji, jamaa akiachilia mtu tu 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 tu, wanadondoka kama kuku, wanakazana tu maji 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 tu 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 tu, wakafa wote. Mpaka leo tumeachiwa uwanja unaitwa uwanja wa maji maji, na wamezikwa eneo moja linaitwa eneo la mashujaa. Sio mashujaa, walidanganywa. Huwezi kumkabili shetani. Mwenzako ana silaha za kipepo, wewe unaamini mafuta ya upako yatanitetea, maji ya upako yatanitetea. Nenda Songea, siongei hadithi. Nenda ukajifunze historia ya Wangoni. Wako waliokufa kwa kudanganywa na mganga kwamba mtakapoona wazungu wanafyatua risasi na weni maji haya, semeni maji maji. Kwani walipona? Walipona? Si mmesoma historia ya Wangoni eh? Uwanja wa maji maji si mnaujua eh? Kisa chake ni hicho. Kwa hiyo leo shetani ni yule yule wa miaka ile, amerudi, amekuja kama mtumishi aliyevaa suti, anawaambia watu chukua maji haya kamwage kwenye duka lako, duka lako litakuwa salama. Hakuna ulinzi wa hivyo. Kama nina duka, linda kwa maombi. Kama una kazi, ilinde kwa maombi. Kama una afya, ilinde hiyo afya kwa maombi. Hatulindwi na vitu vinavyoonekana, tunalindwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Waliambiwa wasema maji maji, wote wakafa. Na ndio leo tunaona kizazi kinaambiwa hivyo hivyo, chukua maji haya kamwage nyumbani kwako. Anaisha kusema nilipomwaga panya wakafa. Sasa wewe ulipewa sumu ya panya? Ulipewa sumu ya panya? Si mazingaombwe hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, kwa nini nilindwe na nguvu za Mungu? Kwa nini nilindwe na nguvu za Mungu? Andika hivi, kila siku moja kuna uovu wake. Kwa nini natakiwa nilindwe na nguvu za Mungu? Kila siku inayoenda kwa Mungu ina uovu wake. Kila siku moja ina uovu wake. Mathayo 6:34 pale. Mathayo 6:34. Muda si rafiki lakini namaliza. Nisomee Mathayo 6:34.
Biblia inasema Basi msisumbukie ya kesho,
Neno la Mungu linasema Basi msisumbukie ya kesho,
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hiyo kila siku ninapoamka kuna maovu shetani ameandaa. Yaani kila siku Yesu anasema ina maovu yake. Maovu ya jana ni tofauti na ya leo. Kila siku kama Mungu alivyosema, nitakubariki asubuhi, nitakubariki jioni, nitakubariki ukiwa mashambani, nitakubariki mjini. Shetani naye kila kukicha anaandaa mabaya yake. Kwa hiyo hayo mabaya yanaandaliwa kwa ajili ya watu. Ili uyakose hayo, uyakwepe hayo, lazima Mungu awe pamoja na wewe. Akiwa ndani yako wataachilia hayo mabaya na utapita njia hiyo hiyo na utakaa eneo hilo hilo, lakini kwako hayatakupata. Kila siku kuna uovu wake. Sasa huo uovu lazima ulindwe na nguvu za Mungu. Haleluya kanisa. Sema Bwana Yesu, uovu wa siku iwe Jumatatu mpaka Jumapili hautanipata, iwe Januari hata Disemba hautanipata, maana mimi ninalindwa na nguvu za Mungu, ninalindwa na jina la Yesu. Ndiyo, kila siku imejaa uovu, lakini tunaendelea kuishi. Kwa nini? Mungu anatulinda. Kama Mungu asingetulinda, uovu wa siku, Yesu anasema yatosha maovu ya siku. Maana yake kila siku moja ina uovu wake. Twende pointi ya mwisho, tuingie kwenye maombi. Maeneo ninayohitaji ulinzi wa Mungu. Maeneo gani ninahitaji ulinzi wa Mungu? Maeneo ninayohitaji ulinzi wa Mungu. Maeneo gani kila siku niyaombee ulinzi wa Mungu? Namba moja, andika maeneo ninayohitaji ulinzi wa Mungu. Namba moja, katika safari zangu zote. Katika safari zangu zote. Usidharau safari unaenda, hata kama unaenda gengeni, inaweza ikatokea mabaya. Kwa hiyo unaenda gengeni, unaenda dukani, unaenda mjini. Wengi tunaomba mpaka tunaposafiri kwenda mikoa mingine. Lakini kama anatoka nyumbani kwenda mjini, kwenda kazini kwangu, anasema si hapo tu. Si hapo tunatembea nafika. Njiani kuna siri kubwa. Kwa hiyo unakwenda safari yoyote, iwe ndefu iwe fupi, lazima mwambie Mungu nilinde. Angalia Zaburi ya 121 mstari ule wa 8. Maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Namba moja, katika safari zako zote. Mapepo ndo yalichukia hapo, yakampinga yule asiyesikia haya maneno. Maana yeye anaenda mjini kila siku, anaenda huko, anaenda kwenye mizunguko yake, yakaona huyo akijua maarifa haya atatushinda. Namba moja nimesema katika safari zako zote, ziwe ndefu ziwe fupi, lazima mwambie Mungu nilinde. Zaburi ya 121 mstari wa 8.
Biblia inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
Biblia inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
tangu sasa na hata milele.
Unaona eh? Anakulinda unapotoka, anakulinda unapoingia. Umetoka nyumbani kwako, unahitaji ulinzi wa Mungu. Unaingia dukani kwa fulani, unahitaji ulinzi wa Mungu. Haya maduka mengi tunayaendea, wamemwaga mwaga vitu pale mlangoni. Wengi hawamjui Mungu wako. Anafungua duka kwa dawa, anafunga duka kwa madawa. Kwa hiyo mwenzako kaenda pale usiku, kamwaga mwaga vitu vyake pale, ukikanyaga vimekukamata. Unakuta roho yako inabaki pale, unaondoka wewe. Duka lake linaenda, kumbe wewe nafsi yako inaendelea kufanya kazi pale. Tunaingia kwenye maofisi ya watu, wametega mitego. Unaingia, nafsi yako inakamatwa pale, unatoka wewe. Tunaingia kwenye mashule haya ya watu binafsi. Ndio maana unaona mashule mengi leo watu wanaanguka, watoto wanaanguka, yana mamitego watu wameweka pale. Unaingia, nafsi yako inakamatwa pale. Ndio wanasema mtoto wangu baada ya kumpeleka tu shule fulani, maendeleo yake yameporomoka. Unaona eneo fulani watu wanaamini duka fulani tu, hata kama bidhaa ile ile iko hapa hanunui mpaka aende kwenye duka lile, kasha nafsi yake iko pale, kashaiacha nafsi pale. Kwa hiyo atakutana na vitu kokote, hatanunua mpaka aende pale. Na unakuta anasema, yani wewe Manji, wewe sijui umeniloga nini? Yani mimi siwezi duka lingine lolote. Kakuloga kweli, sio uongo. Umebaki pale. Ndio maana Zaburi anasema nitakulinda uingiapo Nitakulinda utokapo. Ulinzi wa Mungu ukiwa ndani yako, aweke atakachoweka. Nitaingia, nitanunua ninachotaka, nitaondoka na nafsi yangu, sitabakiza hata unyayo. Kwa nini? Ulinzi wa Mungu uko na mimi ninapoingia, ninapotoka. Lazima safari zetu tuzikabidhi mikononi mwa Mungu. Ndio maana anasema nitakulinda unapotoka. Natoka wapi? Kwenye chumba chako, kwenye nyumba yako. Naingia wapi? Ninapoingia popote. Wengine mnaingia kwenye masoko haya, yana vitu vyake vinafanyika usiku kucha. Ndio maana unakuta huwezi kukuta soko halina vichaa. Usifikiri ni vichaa wale, ni misukule ya watu iko pale. Ndio maana huwezi kukuta soko halina paka wengi. Sasa unajiuliza soko la nyanya na mboga mboga paka wanafuata nini? Wala si eneo la kusema labda mamalisho wanapika pale, lakini unakuta mapaka kibao. So paka wale ni watu wako kazini. Wewe ukienda kichwa kichwa wanakuona kabisa, huyu Mungu amempa baraka ya biashara, wanainyang'anya. Haleluya kanisa. Sema Bwana Yesu, naomba unilinde kama neno hili linavyosema. Nilinde nitokapo, nilinde ninapoingia, tangu leo mpaka milele. Ndiyo, si kila tunapoingia pako salama. Ndio maana wengine wamepotelea kwa hao manabii, waliingia kutoka wajuu, kaliwa hela zote, kaporomoka kiuchumi, lakini kutoka hawezi, kakamatwa pale. Wewe uliona nabii nani yule Zumaridi, kawafanya watu mazombe kabisa, lakini wangapi waliona yule mama kawageuza watu mazombe kabisa. Siku kamuita kijana njoo, kasema leo utatuchezea kama Michael Jackson. Kasema roho ya Michael Jackson ingia hapo. Kale ka kijana kanaanza kunyonga nyonga. Limzimu la Michael Jackson limeingia, lakini mwambie yule kijana, wewe unazezetwa hapa, toka. Atakwambia wewe niache. Kwa nini? Kakamatwa. Wamemkamata alipoingia. Ndio maana anasema nitakulinda utokapo, nitakulinda uingiapo. Yako maeneo tunaingia sio sahihi. Maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Namba 2, andika maeneo ya makazi yako. Maeneo ya makazi yako, pale unapokaa, uwe umepanga au umejenga, panahitaji ulinzi wa Mungu. Maeneo ya makazi yako. Isaya 32. Isaya 32 mstari wa 18. Maeneo gani yanahitaji? Maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Maeneo ya makazi yako. Isaya 32, nisomee mstari wa 18.
Biblia inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani,
Neno la Mungu linasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani,
na katika maskani zilizo salama,
na katika maskani zilizo salama,
na katika mahali pa kupumzikia
na mahali pa kupumzikia penye utulivu.
penye utulivu. Amen.
Mungu anataka wewe mahali unapokaa pawe salama, mahali unapopumzika pawe salama. Kwa hiyo ili pawe salama, lazima kama una nyumba, kama umepanga, ombea ulinzi wa Mungu mahali unapokaa. Namna nyingine shetani anaweza akapafanya mahali unapokaa pasiwe salama. Ndio maana leo wababa wengi wanalewa, wanachelewa kurudi nyumbani, anakuambia nyumbani hamna amani na mke wangu. Kwa nini? Nani amefanya nyumbani unapokaa pasiwe na amani? Nani amepachafua unapokaa? Maana yake shetani ana uwezo wa kuharibu mahali unapokaa pasikalike. Si kwa akili zako, mapepo yanavuruga eneo unalokaa ukaliona chungu. Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka tukae kwa amani. Mnaamka shuka haipo, ipo kule. Mnaenda kuikokota tena, mnajifunika, haipo, ipo kule. Mmoja akaniambia nalala chumbani na mke wangu, naamka barazani. Mbaba mmoja alikuja hapa anasema, mchungaji, nilikuja Dar es Salaam na milioni 20, ndani ya miezi 6 imeisha. Ndani ya miezi 6 milioni 20 imekatika yote, hata hajui imekatikaje. Namwambia kwa nini? Anasema nilikuwa nafanya biashara mkoani, tulipopandisha biashara yetu mpaka kufikia mtaji wa milioni 20, mke wangu akanishauri tukafanya Dar es Salaam. Kwa biashara hii Dar es Salaam tutafanikiwa sana. Nyumba waliokuja kupanga ndio iliyokula ile hela. Anasema tulipoingia tu kwenye ile nyumba, tulipoingia tu matatizo yakaanza. Hawaumwi, lakini anasema nalala chumbani naamkia barazani. Alafu kila siku biashara inafanya vibaya. Anasema siku nyingine ndio imeniogopesha mpaka nimekuja hapa. Nimelala nimeamka barazani, ameniamsha mke wangu kwamba baba fulani umelala hapa, umelala mtupu, watoto wakipita hapa itakuwaje? Barazani yuko kama alivyozaliwa. Anasema mimi si nilala chumbani. Mke haelewi mambo haya, anafikiri anajifanisha. Anasema mimi sielewi nini kinanitoa ndani. Nyumba hizi, nyumba yoyote ambayo ulinzi wa Mungu haupo, haiko salama. Ni milango ya shetani kucheza nchua, kucheza nini ile bao ndani ya hizo nyumba. Ni milango ya shetani kufanya anachokitaka kwenye haya majumba. Kama nyumba haina ulinzi wa Mungu, shetani anaibetua anavyotaka. Mwingine akaniambia ndani tukilala tunalala na taa. Kwa nini? Anasema ukizima taa ni unasikia mtu anakusearch. Yaani unaona kabisa mtu anakupapasa hivi. Kwa hiyo tunalazimika kulala na taa na tunaacha taa inawaka, unaona kivuli kinapita. Kivuli unaona ukutani kivuli kile. Yaani unaona mtu anatembea, taa si kawaida na kuchukua kivuli na bandika kule. Hasa mtu umuone unaona kivuli kinazunguka. Kwa hiyo anasema yani giza linapoingia sisi ni mashaka. Nikamwambia naiombea hii nyumba leo, kama hao jamaa wataendelea kufanya utani na acha kuhubiri. Nikaomba, akaja hapa akasema, mchungaji, tangu siku ile tunalala. Hakuna cha vivuli, hakuna cha kupapaswa. Mungu akiweka ulinzi mahali, hakuna kinyangalakita chochote kitakachoingia tena hapo. Lakini Mungu asipolinda nyumba zetu, hizi nyumba zipo salama. Angalia tu watu wanamkataa Yesu lakini hawapo salama. Mimi nafanya huduma najua. Ni majeuri tu mdomoni lakini hawalali, akulaliki. Akulaliki. Haleluya kanisa. Siku moja nimetoka kwenye mkesha hapa. Saa 9 tumemaliza mkesha. Nimerudi nyumbani. Fikiria mpaka nyumba ya mchungaji wanaenda kutest. Tumefungua mlango, nimefungua mlango, nafungua wa barazani. Naona mjusi, yani kile kitendo cha kuniona ni kama kafumaniwa. Anahangaika, anahangaika, yani anahangaika. Namwambia wewe rafiki, umeshakamatwa. Kwa nini uniogope hivi kama mjusi ulioumbwa na Mungu? Kwa nini uniogope? Mimi na shida gani na mijusi? Wewe sio mjusi. Yani anahangaika, anahangaika, ashuke wapi? Lakini anazunguka pale pale. Unajua mjusi unaweza kukuta umekaa na hujakipitia wala huna wazo. Nikasema rafiki, wewe sio mjusi. Kwa nini unaniogopa? Kwa nini? Yaani anatamani ajitose. Nikasema sasa nisubiri hapo hapo. Ole uondoke. Nikatoka nje, nikachukua kiatu. Nikasema kiatu hiki ni lile jiwe la Daudi aliyomuulia Goliati. Kama lilivyompata Goliati na wewe ndio litakavokupata. Nikarusha kile kiatu kikamgonga kichwani kama Goliati alivyogonga. Nda, akaanguka chini tepe. Nikamwambia nakutoa nje naenda kukusaga. Mjusi gani? Yani amefumaniwa kwamba nilifikiri watakesha mpaka asubuhi. Kumbe wamesharudi. Kumbe kaingia milango ya kutokea haioni. Hapa penyewe hapa kanisani namwombea mtu pale. Namwombea mtu pale, Roho Mtakatifu ananishuhudia, angalia madhabahuni huku niliweka chupa ya maji hapa. Ilikuwa chupa ya maji hapa. Sasa maji yakiwa ya baridi si anatoa ule umande. Naona limjusi limekumbatia kichupa linalamba ule umande. Roho ananishuhudia yule sio mjusi, huyu mtu afunguliwi roho yake ndo, ili pepo ndo lile pale linajipoza na maji pale. Kwa hiyo nakadhana, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu. Linapopata moto linajipoza, yani limejitoa linakunywa maji. Nikamwacha yule niliyokuwa namuombea. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia mshike vizuri. Nikatoka nje nikachukua lifimbo. Nikamwambia nakuwa kwa jina la Yesu, nikampiga. Yani napiga huo mjusi nda anadondoka. Yule kule ndio kwa anamfungua, anasema mchungaji umeamua kutuua. Haya, anaenda chini ti. Kafunguliwa. Fikiria na huo mjusi kule, mtu anasema mchungaji umeamua kutuua. Sawa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana asipolinda mji hauko salama. Ndio maana Zaburi ya 34 mstari ule wa 7 Kwenye pointi hiyo anasema malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wamchao. Kwa nini wanafanya kituo? Wanalinda ile nyumba. Pasipo malaika kusimama pale, nyumba iko salama. Hizi nyumba zingekuwa zinaongea, zingeongea. Wanajikaza tu, usione watu wanaenda, wanajikaza tu. Wengi ambao Yesu hajafika kwenye nyumba zao, nyumba haziko salama. Kulinda nyumba, ya kuombea nyumba. Maeneo gani ninayohitaji ulinzi wa Mungu? Nimesema maeneo ya makazi, jambo la pili. Jambo la tatu ni maeneo gani nahitaji ulinzi wa Mungu? Ni katika mahusiano yako na watu. Katika mahusiano yako na watu. Hapo kwenye mahusiano kati ya wewe na hao marafiki zako unaowaona wewe marafiki. Tumeona hapa mwanafunzi amesema Mungu alimwambia achana na wale marafiki, wanakunyonya elimu yako. Kwa hiyo katika mahusiano yako na watu, hawa watu tunaowaamini hawa, au tunaoonaga ndo shoga yangu, sijui ndo swaiba, huyu ndo msiri wangu, hawa watu hawako salama. Hawa watu hawako salama. Lazima mwambie Mungu, nilinde na mahusiano yangu na watu. Twende kwenye Zaburi ile ya 57 mstari wa 2 mpaka wa 6. Maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Ni katika mahusiano yako na wanadamu na watu. Zaburi ya 57 soma mstari wa 2 mpaka wa 6.
Biblia inasema, nitamwita Mungu aliye juu,
Biblia inasema nitamwita Mungu aliye juu,
Mungu anitimiziaye mambo yangu.
Mungu anitimiziaye mambo yangu.
Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa,
Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa.
atukanapo yule atakaye kunimeza.
Anapotukana yule anayetamani kunimeza,
Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake.
Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake.
Nafsi yangu i kati ya simba,
Nafsi yangu inakaa katikati ya simba,
nitastarehe kati yao waliowaka moto.
nitastarehe kati ya hao simba waliowaka moto.
Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale,
Binadamu meno yao ni mikuki na mishale.
na ndimi zao ni upanga mkali.
Ndimi za wanadamu zinafananishwa na upanga unaokata kuwili.
E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu,
E Mungu, wewe utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote ijawe na utukufu wako.
na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Wameweka wavu ili kuninasa miguu,
Unaona, watu tunaowaamini hao wametuwekea wavu ili wakukamate miguu yako.
nafsi yangu imeinama.
Nafsi yangu imeinama,
Wamechimba shimo mbele yangu,
wamechimba shimo katika safari njia zako, wametumbukia wao wenyewe.
wametumbukia ndani yake. Amen.
Kwa nini huyu anamwomba Mungu? Kwa sababu anasema wako watu kama simba, meno yao ni kama mikuki. Unajua mikuki inafyatuka inamchoma mtu. Ile mikuki ya vitani, ile mikuki ya kuvuta na upinde na kuiachia. Sasa anasema wako watu meno yao ni kama hivi, lakini anasema wana ndimi kama upanga, yaani akiongea na wewe kwa ulimi wake anakukata kabisa. Kwa hiyo lazima mwambie Mungu, mahusiano yangu na watu wowote nayaweka kwako. Yeye atakayeinuka kinyume na mimi, mimi nitakuwa salama. Huo wavu alioutega utamnasa mwenyewe, hilo shimo alilochimba ataingia mwenyewe. Hawa watu wa kuangalia sana, pasipo namna nyingine ni wa kuangalia sana. Wengi wakitaka kukupata wanajisogeza karibu na wewe, wanajifanya kama marafiki, wanajifanya kama watu wema, lakini ni mbwa mwitu, lakini ni simba. Meno yao ni mikuki, yaani anakuonyesha meno, anakuchekea, lakini ungeona yale meno kwa maana halisi ni mikuki mikali inayotamani ikuchome kumaliza. Kwa hiyo usipojiombea haya meno haya, hizi ndimi zinaweza zikakuangamiza. Sema Bwana Yesu, kila mwanadamu aliyejificha kama mwema kumbe ni adui yangu, Yesu mdhihirishe, Yesu mdhihirishe, nimjue, nimtambue, mweke hadharani katika jina la Yesu. Maana huwa wanajificha sana, huwa uwezi. Hata hao walioshuhudia wanasema huyo mama nane aliyemfanya huyo aliyemchukua kama msukule alikuwa ndo mtu anayemwamini, kihela chake anatunzia kwake, anamwamini huyo kuliko hata ndugu zake. Na ndivyo ilivyo, Wengi tumewaamini marafiki, tumewaamini watu wa karibu, watu wa karibu kuliko ndugu uliozaliwa nao. Sisemi ndugu uliozaliwa nao wote ni wazuri. Wako wengine shetani amewatumia wao ndugu uliozaliwa nao. Lakini hao marafiki ni lazima Roho Mtakatifu akudhihirishie kwamba huyu ni rafiki sahihi, ambatana naye. Kama Roho hajakudhihirishia, hata kama anakuchekea, achana naye. Andika ulinzi katika nafsi yako. Ulinzi katika nafsi yako. Ulinzi katika nafsi yako. Ombea ulinzi nafsi yako. Tunaona huyu aliibiwa nafsi aliyeshuhudia hapa, lakini nilifundisha hilo somo, ulinzi katika nafsi yako. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 4, nisomea hapo.
Biblia inasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana,
Nafsi yangu umuhimidi Bwana,
na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu umhimidi Bwana,
Nafsi yangu muhimidi Bwana,
wala usizisahau fadhili zake zote.
wala usisahau fadhili zake zote.
Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi,
Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, anaukomboa uhai wako na kaburi,
akutia taji ya fadhili na rehema.
akutia taji ya fadhili na rehema. Kwa nini niombee ulinzi nafsi yangu? Shetani ni mwizi, na yeye anapokuja anaiba nafsi yako, anaiba yule mtu wa ndani. Yeye hana haja na mwili wako. Yeye akija kwako anamtafuta yule wa ndani. Ndio maana wengi wanasema nilipolala nikaota nakimbizwa na mang'ombe. Sasa mwili wako umelala, kama wana haja na mwili wako, kwa nini wasiuchukue? Walikuwa na haja na yule mtu wa ndani. Ndio maana unaona umelala, lakini unajiona huko kijijini kwenu, unajiona huko mahala fulani, unajiona huko sijui shule uliosoma. Yule mtu wa ndani huwa halali, na shetani anamwinda yule wa ndani. Akimkamata yule, huu mwili hauamki. Au atachukua roho lingine ataliweka hapa, litaamsha huu mwili, litaendesha maisha. Nyinyi mtajua mko na mtu wenu yule, kumbe ile nafsi ilishachukuliwa, iko mahala inatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, nguvu yetu imekaa katika Roho Mtakatifu, si ndio? Nguvu ya kanisa si Roho Mtakatifu. Nguvu ya mwanadamu yoyote kama hana Mungu ni nafsi za watu. Bado hujanielewa. Mimi nina Mungu. Wewe ukiwa na Mungu, ukitaka kufanya biashara ili iende, liko neno la Mungu linalosema nitabariki kazi za mikono yako, nitakuinua kutoka mavumbini, nitakupandisha, si ndio? Wasio na Mungu hawana hilo neno. Ili vitu vyake viende, anataka akamate nafsi za watu zimfanyie kazi pale. Ndio tunaita misukule. Wanachukua nafsi za watu wanaweka kwenye shule yake. Unakuta shule inajaa, hata kama hawafundishi vizuri, shule ina watoto kibao, kila mzazi anasema napeleka mwanangu pale. Wanakamata nafsi za watu zinafanya kazi pale. Anasema shule yetu imetoa A tupu, shule yetu hakuna F. Kumbe kuna maroho yanafanya kazi pale. Sasa unaangalia huyo anayefanya vizuri, hiyo shule inayofanya vizuri yuko mbali na Mungu. Mungu na yeye wamefarakana zamani, mpaka unajiuliza kwamba ufahamu ni kumcha Mungu. Hao mbona hawana ufahamu? Mbona wako mbali na Mungu? Anawezaje kufanya vizuri hivi? Kumbe ziko roho za watu pale chini zinafanya kazi. Nenda kwenye maduka makubwa, nenda kwenye makampuni makubwa, nenda kwenye mataasisi mengi, kama hawatumii jina la Yesu, kama hawamtegemei Roho Mtakatifu, ziko roho za watu pale zinafanya kazi. Tuliwahi kumwombea dada mmoja hapa, nafikiri mnamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitununuliaga mpaka deki ambaye alitumwa aje aniue. Roho Mtakatifu akamkamata, akamleta, akashuhudia yote. Yule dada anasema mimi ni mwaka wa 21 sifanyi kazi yoyote, lakini nakula ninachotaka mimi na watoto wangu. Si alishuhudia hapa? Anasema nimetokea Nairobi, mimi nakula ninachotaka. Na tulipomwombea pepo zinasema huyu mpaka anatudhalilisha hivi, tumemkosea nini? Mbona tunamlisha?
Mbona tunamlipia kodi? Mbona hapungukiwi na chochote? Kazi yake ni kuharibu makanisa, kuua watumishi ambao hawana Yesu, mavuguvugu. Lakini yanasema akifika mahali kama hapa, anapima huyo mtumishi kakaje na Mungu. Akiona anamweza, anaachilia kombola ndani ya muda mfupi, kwisha habari yake. Si anakuwa kabisa, unakufa. Nguvu ya Mungu ndani inakuwa hamna. Ndio unaanza kulala na washirika, unaanguka na wanakwaya, kanisa linasambaratika. Anasema alikuja hapa, alikuwa akienda chooni, anaseti mambo yake kule. Akija hapa ili atume lile kombola, anajikuta hawezi. Mwisho akaambiwa nenda kaseme unachokifanya. Sasa angalia, anasema Nairobi nilikuwa napangisha nyumba nzima, napanga nyumba nzima Nairobi. Anasema mimi nikiamka vyombo ni visafi, ndani nyumba imedekiwa, kapeti limesafishwa linang'aa kama nimeliweka leo. Lakini si amefanya yeye, nafsi ziko pale zinafanya hizo kazi. Fikiria vyombo vimeoshwa, vimepangwa vizuri, makochi yako safi, chini pamedekiwa pazuri. Anasema niliwahi kutembelewa na wageni, nikasema sasa hapa hawa ili wasielewe hiki chakula kwamba sipiki mwenyewe, nafanyaje? Akawapiga kinungacho, wakaona kama yeye ndo analeta, wakaandaliwa chakula pale. Kwa hiyo unaona chakula kiko mezani, wanamuona yeye ndo anaandaa, kumbe hakuna kitu. Kakichukua nako kichukua kawawekea hapa. Anasema sifanyi kazi yoyote, lakini nakula mayai, nakula kile ninachotaka. Nini? Ziko roho pale zinamtumikia. Ndio maana lazima ombea nafsi yako. Nafsi inachukuliwa inaenda kutumikishwa. Na unaona watu leo analala anajiona yuko shule aliyosoma, nafsi yake kaiacha kule. Unamlilia Mungu, unamlilia Mungu, Mungu anakuambia mbona wewe upo mahala fulani, anakufunulia uko mahala. Wengi wanasema naota sana kijijini, naota sana nyumba ya zamani, naota sana shuleni. Kumbe nafsi yake imekamatwa kule. Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumeona nilifu anakataa mpaka ndala alizovaa na anasema hizi ndala za nani? Nisikamatwe hizi sio ndala zangu. Karudi mwenyewe. Tunaambia hizi za kwako, sio ndala zangu. Mimi navaa gauni fulani limechanika chanika lipo kule. Alininunuliaga dada mwaka fulani lipo kule. Anauliza hili gauni kanipa, na anatuuliza sisi, nyinyi ni watu wa aina gani? Mbona wema sana? Wakati tunaye wiki nzima hapa, eti leo anatushangaa. Nafsi ilikuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo maduka mengi mnayoona, mwenye duka hana Mungu, habari ya maombi kwake haipo, lakini watu foleni kununua. Ukiuliza eti bei rahisi, si bei rahisi. Tena wengine wana bei kubwa kuliko hata mitaani huko. Unasema ngoja ninunue. Wanakutwanga bei, lakini unaenda kusifia, nimekuta hii inauzwa rahisi kweli. Rahisi kweli. Nafsi ziko pale zinafanya kazi. Maduka mengi ya wapagani haya ni roho ziko pale zinafanya kazi. Zina kazi ya kukaribisha watu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima nafsi yako iombee. Ndio maana hapa anasema akukomboa uhai wako na nini? Na kaburi. Uomba muda usimame kama siku za Elia, Elisha. Nasema tuendelee, muda umeenda hivi. Haleluya kanisa. Wangapi wanasema nimalizie? Sawa. Tende. Kwa nini niombee? Maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Namba 5 tunaenda, si ndio? Namba 5, maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Mungu anataka alinde mwili wako. Mungu anataka alinde mwili wako. Maeneo gani yanahitaji ulinzi wa Mungu? Mwili wako huu. Huu sasa wa nje huu. Huu na wenyewe unatakiwa ulindwe. Tuanze na kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Mungu anataka alinde mwili wako huu wa nje ambao nafsi yako inakaa ndani yake. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 mpaka wa 20.
Biblia inasema, Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula,
Biblia inasema Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula,
lakini Mungu atavitowesha vyote viwili,
lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula pia.
tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa,
Mwili si kwa ajili ya zinaa,
bali ni kwa Bwana. Alimfufua Bwana,
naye Mungu
naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi
ya manake Yesu, na tena atatufufua sisi kwa uweza wake.
kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Je, hamjui ya kuwa miili yetu ni viungo? Hebu sema mwili wangu ni kiungo cha Kristo. Sema tena, mwili wangu ni kiungo cha Kristo. Anasema je, hamjui miili yenu ni kiungo cha Kristo?
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Hasha!
Hapana.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba mwili mmoja naye?
Hamjui yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na yeye?
Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Maana anasema wale wawili watakuwa mwili mmoja,
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana
lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja na Bwana.
ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa.
Ikimbieni zinaa.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Kila dhambi anayefanya mwanadamu anafanya nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
Au hatujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe,
Wala ninyi mwili huo sio mali yako mwenyewe,
maana mlinunuliwa kwa thamani.
maana mmenunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Unaona thamani ilionao mwili wako ya? Ukiunganishwa na kahaba kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zinakuhesabu na wewe kahaba. Tabia za yule kahaba utaona zinaanza kutendeka na wewe. Hamjanielewa? Mimi ni kijana bado sijaoa, natoa mfano, au sijaolewa, lakini ninasema nina boyfriend. Yule boyfriend ni Mchaga. Kule Uchagani ana miungu yao ya wazee wake. Atakapolala na mimi msichana, ile miungu ya ukoo wa yule boyfriend wangu ya Kichaga yote inaungamanishwa na mimi. Kwa hii tabia za Kichaga utaanza kuziona na wewe unazifanya. Kama Wachaga ni mabahili na wewe unaanza kuwa bahili. Kama Wachaga wanatambika na wewe utaanza kutambika. Kama Wachaga ukoo ule wana tabia ya kutoa kafara na wewe utaanza kutoa makafara. Kwa nini? Umeunganishwa. Sawa. Mimi ni kijana wa kiume, sijaoa, muda wa kuoa bado. Unasema nina girlfriend, nasoma naye. Yule girlfriend, kitendo cha kuunganika naye, kama ni anatokea Songea, mamiungu ya kwao ya kule Songea yanasema tumepata mtu kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo wanakuhesabu na wewe ni mmoja wao. Matabia yote ya ule ukoo, kama ni wachawi, utajishangaa na wewe tayari tabia za uchawi zinaanza. Kwa nini? Umeungamanishwa nao. Umeungamanishwa nao. Kwa hiyo tabia za ajabu ajabu zitaanza kutendeka ndani yako. Lakini anasema mwili wako unapofanya zinaa, dhambi zote wanazotenda wanadamu ni nje ya mwili wako. Ukifanya dhambi ya zinaa, unafanya juu ya mwili wako, maana yake unaupiga laana mwili wako mwenyewe. Anakuambia nina mkeka wa saa 7, nina mkeka wa saa 8, nina mkeka, yani anatembea na vidudu kama vikatasi. Anafikiri anaweza kutoboa maisha kwa kubeti. Hii nimetolea mfano, hii ni hela. Yeye anatembea na mikatasi, akili imeharibika alipozini. Ile nguvu ya kuona kesho nifanye nini leo kwa ajili ya kesho, vijana imekufa. Wanatembea na vidudu kama hivi mkatasi. Hapo nina mkeka wa saa 8. Angalia hali ya maisha vijana leo, wanashindwa kuoa, maisha wanaogopa. Akili imeharibika na zinaa imeharibika. Angalia, tunafanya research, vijana wengi waliotakiwa leo wawe hata na watoto watatu, anaogopa kuoa, akili imekufa. Zinaa inaua akili, inaua ufahamu.
Ufahamu ule ambao Mungu alikupa kama baba unakufa. Unaogopa kuwa baba. Unaogopa, unasema itakuwaje, itakuwaje, unaogopa. Miaka inaenda, ndio unaona mtu ana miaka 40 bado anaishi kwa wazazi wake. Mwanaume ana miaka 40 halijui hata kesho yake itakuwaje. Sasa nitakuja kuzaa wajukuu. Maana watoto sasa inabidi wawe kama wajukuu. Kwa nini alijiungamanisha? Haleluya kanisa. Ni cha kukimbia, hakuna mjanja kwenye eneo hilo. Humkomeshi mume, humkomeshi mke, unajimaliza. Unajimaliza. Twende kitabu cha Yuda 1:9, tumalize hapo. Andiko la mwisho. Yuda 1:9. Tupo kwenye point ya ombea ulinzi mwili wako. Yuda 1:9.
Biblia inasema lakini Mikaeli malaika mkuu, aliposhindana na Ibilisi
Malaika Mikaeli alishindana na shetani
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
walishindana na kuhojiana kwa ajili ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee.
hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alimwambia, Bwana akukemee. Musa amekufa, mwili wa Musa haukuzikwa na wana wa Israeli. Mungu alituma malaika kauzike. Malaika anafika kwenye mwili wa Musa, amemkuta shetani yuko pale anautaka ule mwili. Sijui akaule nyama, sijui kwa sababu alimpiga sana kule Misri, ataka katafiti huyu miujiza ile ilikuwa inatoka wapi. Sasa Mikaeli anafika pale, anashangaa mwili wa Musa ni shetani linautaka. Wakaanza kushindana juu ya ule mwili. Mikaeli anautaka, shetani naye anautaka. Ndio hapa anasema Mikaeli hakumlaumu shetani, bali alimwambia Bwana na akukemee. Kwa nini unautaka mwili wa mtumishi wa Mungu? Ndio maana sisi miili yetu tukifa, kaburi letu huwa hawaendi wachawi. Panakuwa na ulinzi pale mpaka siku ya ufufuo. Kaburi la mcha Mungu lolote, malaika wa Bwana wanalinda pale. Mwili wako ni wa thamani. Si kwamba Mungu anawatumizi nao, lakini kwa kuwa umetembea na Mungu una udhihirisho wote wa kimungu. Ndio maana wale wana wa Israeli walipokimbia vitani, mmoja akafa, walipomtupa kwenye mwili wa Elisha, ule mwili ukafufuka. Umesoma hapo eh? Baada tu ile maiti kugusana na mwili wa Elisha, ukafufuka. Kwa nini? Nguvu za Mungu zilikuwa kwenye mwili wa Elisha. Mwili wako lazima uombee. Unapouombea, nguvu za Mungu zinashikamana na wewe. Nguvu za Mungu zinakaa na wewe. Wewe ambaye bado unaogopa, naona wazinzi wengi mnaogopa. Dawa ni kuokoka tu. Ukiokoka ukatubu dhambi kwa maana halisi, Yesu anakusamehe dhambi zako. Wanaweza kusema du, nimejilaani mwenyewe. Libaba lile lilidanganya mimi, lilikudanganya wewe mwenyewe ndio ulidanganyika. Simama kwa miguu.